Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo nyinyi ni watu wangwana kabisa. Karibu niweze kukufahamisha ile ambayo yameweza kujiri katika taifa lako la Kenya. Ladies and gentlemen, mambo yanazidi kutukia katika utawala wake Rais William Ruto na mambo yanazidi kubadilika. Jinsi ambavyo tunazungumza, maafisa wa kijeshi ukipenda KDF wameweza kuwapiga marufuku wanasiasa kutotumia ndege zao za kijeshi ama ukipenda pamoja na magari yao ya kijeshi kipindi ambapo wanasafiri. So wanajeshi KDF wameweza kusema kwamba magari yao na ndege zao za kijeshi wanataka ziweze kubaki zao, hawataki kuona wanasiasa wakitumia. Na nielewa ladies and gentlemen. Akizungumza kupitia kwa kituo cha Citizen TV, waziri wa ulinzi Bwana Aden Duale aliweza kueleza kwamba ndege za kijeshi pamoja na magari ya kijeshi yanapaswa kuweza kutumika kuwasafirisha wanajeshi, yanapaswa kuweza kutumika kuweza kusafiri ama kuweza, yani yanapaswa kuweza kutumika kwenye ziara za kijeshi, na wala sio ndege fulani imeweza kuchukuliwa na mwanasiasa fulani. Hawataki hilo. Unajua ladies and gentlemen, mtu ambaye ni Aden Duale yule ni waziri tu, yule si mwanajeshi, yule ni waziri tu. But maneno ambayo anayazungumza ni maneno ambayo yameweza kuamriwa na KDF, wanajeshi. Kazi yake tu ni kuweza kupitisha ujumbe, yeye si mwanajeshi. Hayo ni mambo ambayo yameweza kuamriwa na yamepitishwa na mkuu wa majeshi hapa nchini Bwana Kahariri ambaye ni CDF. So kazi ya mtu ambaye anaitwa Aden Duale, waziri wa ulinzi ama ukipenda waziri wa defense, kazi yake tu ni kuweza kuzungumza, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
What is the ministry doing to avert such incidents? Are politicians allowed to use military helicopters?
I think the first two questions I've answered when you were talking to me. Let me come back to politicians. We have now a policy in KDF. We're not going to carry politicians.
Oh.
Yes. We will not.
At all?
At all.
Why, they should hire their own helicopters?
I mean, helicopters are meant for specific function within KDF. They are part and parcel of the air assets we have in safeguarding the country. They carry our troops, they go to operation. So not only helicopters, all our assets. Yes, going forward.
Kwenye mahojiano ambayo alikuwa anafanya na kituo cha Citizen TV, Aden Duale aliweza kueleza kwamba wameweza kuelewana na wanajeshi kwamba watu ni wawili pekee ambao watakuwa wanaruhusiwa kutumia ndege za kijeshi kulingana na jinsi ambavyo aliweza kueleza. Number 1, waziri wa ulinzi yeye mwenyewe Aden Duale, yeye ndiye anaruhusiwa kuweza kusafiri kwa ndege za kijeshi kipindi ambapo anaenda kwenye shughuli za kijeshi. Number 2 ni Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani, yeye ndiye anaruhusiwa vile vile kuweza kutumia ndege za kijeshi kipindi ambapo anatoka kwenye sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika taifa letu la Kenya. Mfano, unaweza ukapata Kithure Kindiki anaweza akatoka Nairobi aweza kuelekea Pokot, aweza kuelekea Samburu, aweza kuelekea Elgeyo Marakwet, ama aweza kuelekea upande wa northern part of Kenya kama vile Garissa, Mandera pamoja na sehemu zingine, ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa letu linapata usalama. Hizo ni shughuli za kijeshi. Wao wawili ndio wanaruhusiwa kuweza kusafiri kutumia ndege za kijeshi.
I mean, helicopters are meant for specific function within KDF. They are part and parcel of the air assets we have in safeguarding the country.
They carry our troops, they go to operation. So not only helicopters, all our assets. Yes, going forward.
What about the defense CS?
When I'm going for an operation, I'll use military assets.
But if you just go,
Even my colleague, the Minister for Interior, if we're going to Boni, if he's going to the North Rift, if he's going to a place that is not secure, is part of our operational area, the Minister for Interior will also use our assets or the police assets.
Marufuku hayo kwa wanasiasa kutotumia ndege za kijeshi kipindi ambapo wanasafiri kuelekea kwa ziara mbalimbali yameweza kukuja siku chache tu baada ya Rigathi Gachagua, naibu rais, kipindi ambapo alikuwa anatazamiwa kuweza kusafiri kuelekea Bomet County kwa minajili ya kuweza kuongoza upanzi wa miti hapa nchini, kunyimwa ndege ya kijeshi kusafiri nayo. Gachagua amekuwa akisafiri na ndege ambalo lilikuwa linatumika na Kenya Police, likageuzwa likawa lake. Lakini sasa hiyo siku aliweza kunyimwa hiyo ndege, akaweza kuambiwa kwamba amri iliweza kutoka kwa viongozi wakuu ikisema kwamba wanasiasa hawapaswi kutumia ndege za kijeshi kipindi ambapo wanasafiri.
The DP had been initially scheduled to plant trees in Bomet County, but cancelled at the last minute, long after an advance team from his office was already on ground. NTV has reliably learned that the May 10th tree planting event could have been the last stroke that broke the camel's back that is festering unease in UDA. The office of the DP is reported to have reached out to the air transport under the Kenya Civil Aviation Authority to get a plane for the Bomet event, but it is reported that a senior Air Force official indicated that they had orders from above not to release Kenya Air Force choppers to politicians. Then, efforts to secure two civilian choppers also hit a snag with reports that the airline owners demanded upfront payment before they release their planes.
Kwenye mahojiano hayo ambayo yaliweza kushika moto, ladies and gentlemen, Bwana Aden Duale, waziri wa ulinzi, aliweza kulazimika kuelezea mahala ambapo uchunguzi umeweza kufika kuhusiana na kilichoweza kusababisha maafa ya aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa nchini Bwana Francis Omondi Ogolla. Kulingana na Bwana Aden Duale, anasema kwamba uchunguzi unaendelea mbele na tayari wachunguzi ama wapelelezi kutoka kitengo cha KDF pamoja na wapelelezi kutoka mashirika mbalimbali wameweza kuzuru Marekani, mahala ambapo ndege ile ilikuwa imeundiwa, kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nini? Wanapata kila information ambayo wanataka ili kuweza kucompile na kuweza kuunda ripoti halisi ambayo itakuja kuwaeleza Wakenya iwapo ndege ile iliweza kupata itilafu ya kimitambo kisha ikaporomoka kutoka angani na ikaweza kumuua Francis Omondi Ogolla, ama kuna mtu ambaye aliweza kuhusika kwenye maafa ya Francis Omondi Ogolla.
General Ogolla, the aircraft he used, I used it a number of times.
You?
Yes, a number of times, I think more than 15 times. Professor Kindiki used it. The Inspector General of Police used it. Mainly that helicopter, we used it when we were going to operation areas. It's a very unique machine that can even fly at night. It's an operational logistic helicopter that our troops use in very difficult terrain and insecure areas. So it was a wake-up call. Our investigation and inquiry is going on, done by a very competent team of Air Force and other officers from other services. We are engaging and upscale that up to the manufacturer, Bell of the US, because they also have an interest. And I can tell you without any contradiction that as the Commander-in-Chief and the President has promised the country, We will avail a very detailed report.
How soon?
You know, now, because now it's outside our country, our team are now in the US. They have gone with all the parts. And once all those information are collected, collated, a recommendation and observation is given to us, we will tell the country, was it mechanical? Was it anything else? Yes, I mean, the death of General Ogolla, and the other officers, may their soul rest in peace. That crash, the Defense Council will receive it, and the Commander-in-Chief will receive, and the Kenyan taxpayers will fund our military heavily, will have an answers, and the family and friends of General Ogolla and the other officers and service.
Ladies and gentlemen, mbona maafisa wa kijeshi wameweza kuamua kupiga marufuku wanasiasa kutotumia ndege za kijeshi pamoja na magari ya kijeshi na kusema kwamba zana hizo ama vyombo hizo zinafaa kutumika na wanajeshi pekee ama kwenye shughuli za kijeshi. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia kilichoweza kusababisha maafisa wa kijeshi kusema kwamba hawataki kuona mwanasiasa akikaribia kwenye ndege zao za kijeshi ama magari yao ya kijeshi. Kabla ya hapo, wache tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, alafu uweze kulike video. Ukishafanya hivyo, ladies and gentlemen, alafu ukalike kisha kwa turn on notification bell, alafu ukashare kanda hii, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaachilia hewani. Vile vile niruhusu ladies and gentlemen niweze kumshukuru Bwana Solomon Wachira. Is it Wachira ama Wahakira? Bwana Solomon, unaweza ukatuambia jinsi ambavyo tunatamka hilo jina. Is it Wachira ama Wahakira? Kwa kahawa ambayo aliweza kutusukumia. Ikiwa nawe utaweza kujihisi kutusukumia kahawa, usije ukaasita. Ladies and gentlemen, bila kupoteza wakati niruhusu niweze kuwaeleza sababu ambazo ziliweza kufanya wanajeshi kupiga marufuku wanasiasa kutumia ndege zao. Sababu number 1, it's because of Ogolla, Francis Omondi Ogolla's case. Kesi ya Ogolla jinsi ambavyo aliweza kufariki ndio imeweza kuwasababisha maafisa wa kijeshi kuweza kuwapiga marufuku wanasiasa kutumia ndege zao. Because ladies and gentlemen, kuna ripoti ambayo iliweza kutolewa hapo nyuma na kituo cha NTV kwamba kipindi ambapo Francis Omondi Ogolla aliweza kuaga alipokuwa kwenye shughuli za kikazi upande wa Elgeyo Marakwet, kuweza kuhakikisha kwamba bandits wanamalizwa, usalama unarejea maeneo yale. Ndege ya Ogolla ambaye alikuwa anasafiri nayo, ile ambayo iliweza kumwangusha, sio ile ambayo amepewa kikatiba kuweza kutumia. Tuliweza kueleza kwamba ndege ambayo Ogolla aliweza kupewa kikatiba, jinsi ambavyo Rais William Ruto ameweza kupewa ndege yake kikatiba kuweza kusafiri nayo kwa sababu yeye ni mkuu wa majeshi, iliweza kubadilishwa, mwanasiasa fulani akapewa ndani ya serikali akasafiri nayo. Just imagine ndege ya kijeshi ya CDF akasafiri nayo, kisha CDF akapewa ndege bovu ambayo iliweza kumwangusha. So kulingana na wanajeshi, kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kuelewa hii statement, wanajeshi wanasema kwamba iwapo ndege ile ambayo Francis Ogolla aliweza kupewa kikatiba kusafiri nayo haingebadilishwa, Ogolla angekuwa hai mpaka sasa hivi. Lakini sasa kulingana ama kutokana na jinsi ambavyo iliweza kubadilishwa na ikapeanwa kuelekea kwa wanasiasa wengine kusafiri nayo kuelekea upande wa Nyeri Sagana, Francis Omondi Ogolla aliweza kufariki kutoka kwa ndege ambayo ilikuwa ni mbaya, na kitendawili hicho mpaka siku ya leo kimeweza kushinda watu kutegua.
But as the country struggles to come to terms with that crash, investigations into what might have led to the accident have kicked off. However, it is expected that the probe will not be an instant fix and may take between 6 months to well over a year before it is concluded and a report presented to the president. Be that as it may, there are other questions regarding circumstances before and during the accident. On the social media platforms, some pertinent questions are coming out, pointing to a conspiracy that may have claimed Ogolla's life. Claims that the general and his entourage were to use a different aircraft, which was abruptly swapped in the last minute so as to transport a senior government official. Other questions and speculations that are likely to go without answers include why only the military chief was on the ground to oversee the launch of classrooms in schools affected by banditry, yet the Operation Maliza Uhalifu is a multi-agency one between the Ministry of Defense and the Ministry of Interior.
Sababu nambari 2 ambayo iliweza kuwafanya maafisa wa kijeshi kupiga marufuku wanasiasa kutotumia ndege zao, ukiweza kuangalia ladies and gentlemen, jeshi hapa nchini linatumikia watu wote bila kujali wewe ni wa Kenya Kwanza, wewe ni wa Azimio. Sote tunalielewa hilo. Na wanajeshi wetu wazuri wanatulindia mipaka ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna adui ambaye ataweza kupita kutoka kwa nchi nyingine mwenye ako na nia mbaya kuja kwa taifa letu, anaingia kwa taifa letu kama vile Al-Shabaab kuweza kutushambulia. Sasa basi, ikiwa jeshi wanatumikia Wakenya wote, wao hawataki kuweza kuonekana kwamba wanaegemea upande wa serikali, kwamba sasa mwanasiasa fulani ni wa serikali, sasa yeye ndiye anapewa ndege za kijeshi anatumia, kipindi ambapo wanasiasa wengine kutoka upande wa Azimio wananyimwa. So hawataki kuweza kuonekana kwamba wanaegemea saidi moja. Kazi yao ni kuweza kuwalinda Wakenya wote. So wametaka kwamba wasionekane wanaegemea upande mmoja wa kisiasa. That's why wamegundua kwamba wanasiasa ambao wanasafiria na ndege zao zote hapa nchini za kijeshi ni wale ambao wako kwa serikali. Kitendo hicho hakijaweza kuwafurahisha. So wameamua kwamba ni heri ndege zao zibaki tu zitumiwe na wanajeshi peke yake. Iwe mwanasiasa yuko kwenye serikali ama yuko opposition, asitumie, ili kuweza kuleta usawa. Hiyo ndio sababu nambari 2. Sababu nambari 3 na ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya wanajeshi kupiga marufuku wanasiasa wasitumie ndege zao, military ni watu ambao wanafanya uchunguzi sana, unaelewa. Ni watu ambao ni observers. Unaweza simama na yeye ukute anaangalia, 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 ana observe kitu ambacho kinaendelea. Hivyo basi wanasiasa, yani hivyo basi wanajeshi wameweza kuona jinsi ambavyo ndege zao zinatumika vibaya. Unaona wanasiasa wanaingia ndani, hata wale ambao hawapaswi kuingia pale. Nimekueleza watu wawili peke yake ndio wanapaswa kuweza kutumia ndege za kijeshi. Huyu ni Aden Duale, huyu ni Kithure Kindiki. So wanajeshi wameweza kugundua kwamba ndege zao zinatumika vibaya, zinatumika kwa shughuli ambazo sio za kijeshi. Mfano, tuliweza kumuona siku moja Oscar Sudi akitoka ndani ya ndege ya kijeshi kutaka kuweza kuonyesha Wakenya kwamba hata yeye sasa yeye ni deep state akiwa yuko ndani ya serikali. Ya, hiyo picha ambayo unaona hapo, siku moja Oscar Sudi aliweza kutoka kwa ndege bwana. I think ilikuwa ni somehow mkutano ambao rais alikuwa ameelekea upande wa Nakuru ama nini, wakaweza kuandamana naye. Na Oscar Sudi alikuwa anatuma ujumbe kuelekea kwa Wakenya kwamba na yeye ni deep state, anaweza akatumia ndege za kijeshi. Vile vile kuna kipindi kimoja niliweza kumuona huyu anaitwa nani huyo, Peter Salasya akitumia ndege ya Riggy G ile ya kijeshi, ile ndege ambayo Riggy G alikuwa anatumia hapo nyuma kabla hajaanza kukatazwa. Kipindi ambapo Oscar, yani Peter Salasya aliweza kuabiri lile ndege, Wakenya waliweza kuuliza, ai, kwani ndege za siku hizi za kijeshi zimeanza kukaa mtumba? Kila mwanasiasa anaingia ndani, kila mtu mwenye anataka kuingia ndani ya ndege ya kijeshi anaingia. So wanajeshi wameweza kuobserve, wamegundua kwamba ndege yao inatumika vibaya ama ndege zao zinatumika vibaya.
Wameamua kwamba sasa ndege zao ni heri ziweze kubaki za wanajeshi ili waweze kuleta tofauti ya wanasiasa na wanajeshi. Wanasiasa wafanye mambo yao na wanajeshi wafanye mambo yao yakaweza kulinda taifa letu la Kenya. I think hizo ndizo sababu ambazo ziliweza kufanya wanasiasa, yani wanajeshi, kupiga marufuku wanasiasa kutotumia ndege zao za kijeshi. Ladies and gentlemen, ikiwa umeweza kutupata mpaka hapa, umeweza kutuangalia mpaka mara ya mwisho hapa mahali ambapo tumeweza kumalizia, tafadhali ingekuwa ni vizuri uweze kuniambia taifa ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe tu mkoa wako, kaunti yako ambayo uko, kama uko Mombasa, kama uko Kisii, kama uko Nyamira, kama uko na Nakuru, Kericho, tuambie. Na kama upo nje ya taifa la Kenya, uko Marekani, Saudi Arabia, uko Katari, uko Kuwait, uko Canada, Dubai, Australia, mahala ambapo unazidi kujitafutia mkate wa kila siku, ama Uganda, Tanzania, wewe tuambie tu eneo ambalo ulipo ili na sisi tuweze kuona mahala ambapo tumefika, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Bye bye.